Miamba ya matumbawe ni mawe laini yanayopatikana chini ya bahari au kando mwa bahari na hivyo basi kufahamika kama msitu wa baharini. Matumbawe hutumika kama makazi ya mamilioni ya viumbe vya baharini mbali na kufanya mazingira mazuri ya samaki kuzaana. Lakini ongezeko la joto na kiwango cha maji ya bahari kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kumeharibu mazingira ya baharini. Kuchujuka na kuvunjika kwa miamba ya matumbawe ni miongoni mwa mambo yanayotishia ustawi wa bahari ambayo ni tegemeo kwa maisha ya binadamu. Nilipata fursa ya kutembelea shirika la Reefolution linalojihusisha na uhifadhi na upanzi wa miamba ya matumbawe baharini katika eneo la Mkwiro katika kisiwa cha Wasini, kaunti ya Kwale, ambapo nilikutana na Cindy Saru Chorongo kutoka shirika hilo, msichana wa miaka 23 anayepiga mbizi baharini na kupanda matumbawe. Nilifanya mahojiano naye kuhusiana na kazi anayofanya katika shirika hilo.
Kwa majina naitwa Cindy Saru Chorongo na mimi nafanya kazi na Reefolution na hapa hivi tunaitwa Reef Ranger. Mara ya kwanza nilipokuja hapa sikudhani kwamba nitazama, hata nilipomaliza shule sikudhani. Kwa hivyo na chini ya maji ni tofauti sana na huku juu. Lazima utaogopa, utahofia kwa sababu the environment huko chini ni tofauti. Uko ndani ya maji, ukiangalia jua huoni jua, uko hapo unavuta pumzi kutoka kwa mtungi, unaweza ogopa kwa sababu pia kuna samaki aina aina huko chini. Lakini baada ya muda na muda unazoea, unajua nini ya kufanya. Sasa hii nimekuwa niko sawa. Nikienda chini ya maji ni kama tu niko hapo juu ya nchi. Kwa sasa tunaweza sema kama miaka 3, kwa sababu nilikuja hapa kwanza kama mwanafunzi nikiwa katika chuo kikuu. Hii kazi tunafanya kama kila siku. Kwa hivyo siwezi sema nambari kamili, lakini tumeweka nyingi sana hapo chini ya maji. Kwa sasa, kwa muda wa miaka 3 sasa hii inakuwa ni nyingi sana. Hii kazi yote nilijifundisha hapa tu. Ukikuja hapa unafundishwa kila kitu kuanzia kuchanganya simiti na hizi chupa, kila kitu unafundishwa hapa hivi. Na inakaa kazi ngumu, maybe kazi ya wanaume sana sana, lakini ukikuja unaona kwamba si kazi ngumu. Kweli mimi ni msichana mdogo, nimemaliza shule mwaka uliopita. So yeah, bado niko young, lakini hizi kazi za hapa hivi kusema kweli haitaki nguvu. Nilidhani inataka nguvu, lakini haitaki nguvu. Ni skills ndo ziko important kulingana na nguvu. Kwa hivyo kila mtu anaweza fanya. Sana tena sana tunahitaji wasichana wengi sana huku ndani. Kwa sababu hii kazi ni ya kila mtu, ni kazi ambayo tunafanya ni ya bahari, we are giving back to the community. Kazi ambayo tunafanya ni kazi ya naweza ita kama noble job, like it's really, really nice. Mtu akikuja akianza kweli utapendezwa. Kusema kweli walikuwa wameshtuka, haswa baba yangu, yeye ni mwoga wa maji sana. Sasa alipokuja nikamwambia kuhusu hizi mambo, nikamtumia picha na video tofauti tofauti, alikuwa ameshtuka sana. Hadi alikuwa amekataa na alikuwa anasema nitafute mahali pengine. Lakini polepole polepole mamangu kumwambia usijali, mimi kumwambia kwamba si mbaya, na akaona kwamba naweza na si kila siku natoka nje ya maji na niko vizuri. Polepole akakuja akakubali. Sijaolewa bado, lakini niko katika mipango, lakini si sasa. Bado nataka kung'ang'ana hapa nipande matumbawe huku na huko. Lakini bado sijaolewa. Kuna miaka 23 kwa sasa. Huku unaamka asubuhi, tukiamka asubuhi tunaingia ofisini, tuko na kazi tofauti tofauti tunafanya kama sisi divers, kwa sababu si ati tu tunapanda tu matumbawe peke yake. Pia kisayansi lazima tufanye research. So unapata pia kuna vitu kama experiments. So unapata kila mtu ndani ya hiyo ofisi, kila mtu ako na kazi yake. Wengine wanaenda kupanda matumbawe, wengine wanaenda kurusha hizi Artificial reef ambayo itafaa ipandiwe matumbawe. Wengine wanaenda kuhesabu samaki chini ya maji, kwa sababu lazima tujue kama hizi artificial reef tunaweka huko chini ya maji, je, zina attract samaki aina gani, samaki wangapi? Huwa tunaweka hiyo, lazima tukue na data, unaona. So asubuhi unaamka asubuhi unakuja, unajua wewe ukifika pale kuna kitu tunafanya inaitwa briefing, kila mtu anaambiwa kazi ambayo anafanya for your whole day, asubuhi na afternoon unaenda unazama chini ya maji, ukitoka ni lunch time, unaenda unakula chakula chako, unarudi jioni hapa hivi afternoon ofisini, unaangalia kazi ulifanya asubuhi, wapi umefika wapi, uexplain nini na nini, hivyo ndio siku zetu ziko.
Takwimu za Umoja wa Mataifa duniani kote zinasema thamani ya soko la sekta ya bahari na rasilimali zake inakadiriwa kuwa ni dola trilioni 3 kwa mwaka au asilimia 5 ya pato la dunia. Kama anavyonieleza Joshua Wambugu, mtafiti wa sayansi ya kijamii kuhusu athari za uharibifu wa matumbawe kutoka shirika la Reefolution ambalo linajihusisha na kuhifadhi au kurejesha matumbawe baharini katika eneo la Mkwiro katika kisiwa cha Wasini, kaunti ya Kwale. Anasema kiwango cha miamba ya matumbawe baharini humu nchini ni kilomita 639, huku Cindy pamoja na wapiga mbizi wenzake katika shirika hilo wakiwa tayari wamepanda miamba ya matumbawe katika eneo la mita 3,000. Wambugu akitoa wito kwa washikadau duniani kote kushikamana kuchukua hatua za kulinda bahari kwa maslahi ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Cindy ni mmojawapo wa mfanyikazi wetu na amejitolea sana. Na amejitolea kivipi? Kwanza alikuja hapa kama mwanafunzi akisoma pale chuo kikuu cha Technical University of Mombasa na akapenda sana hapa, baadaye akarudi na kama internship, alafu baadaye tukampatia kazi. Kwa hivyo hatungempatia kazi kama sio mtu amejitolea, na sio tu kwa utendaji kazi pia, lakini pia kuna ile analeta ile ucheshi wa kuleta watu pamoja, kuchekesha, na ni kitu muhimu sana wakati unataka kutengeneza ile timu nzuri ya kufanya kazi. Kazi ya matumbawe ni ya kila mtu, sio kazi ya mwanaume, ni kazi ya kila mtu na ni kazi ambao unajituma wewe mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama Reefolution tunachangia sana kuhakikisha kwamba tunajenga msingi ya pia wanawake, na sio tu wanawake ambao wamefuzu kwa chuo kikuu, lakini pia wale wanatoka kwa jamii. Kwa hivyo sisi kama shirika la Reefolution tunafanya kazi mzuri sana na wafanyikazi wanawake, sababu wao hata wamejitolea. Wananchi wanahamasishwa kwamba wanawake lazima pia wapewe kipaumbele. Hatuko zile sasa zile enzi za kitambo ambapo tunasema ati kazi hii ni ya mwanamke, kazi hii ni ya mwanaume. Hapana.